Mkoa, naomba niende sasa moja kwa moja kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa 57. Halmashauri ya Mji Kasulu ilipokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 1,140,000 tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2021 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 57. Fedha hizi zilipokelewa kutoka serikali kuu kupitia chanzo cha fedha cha IMF na iliingizwa moja kwa moja katika akaunti za shule za sekondari. Mradi ulielekezwa katika shule zote za sekondari 17. Hatua ya utekelezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Mji Kasulu imefanikiwa kukamilisha vyumba vyote 57. Narudia hapa. Halmashauri ya Mji Kasulu imefanikiwa kukamilisha vyumba vyote 57 vya madarasa na vipo tayari kukabidhiwa leo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021, ambapo shule hii ya sekondari ya Murubona ni moja ya shule zilizotekeleza mradi wa ujenzi wa vyumba hivyo vya madarasa na kuweza kukamilika kama inavyoonekana.
Halmashauri ya mji wa Kasulu, hejuru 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 sana. Asante sana.
Mheshimiwa Rais ametukumbuka sisi watu wa Kasulu, akatuletea katika fedha alizokwenda kuzitafuta, fedha maarufu kama fedha za Uviko 19 au fedha za IMF. Ametukumbuka Kasulu na kutupatia shilingi bilioni 1 na milioni 140. Lakini pamoja na kutupatia shilingi bilioni 1 milioni 1 na 140, ambapo katika hizo bilioni 1 na milioni 40 ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 57, lakini shilingi milioni 100 ni kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha wagonjwa mahututi yani ICU katika hospitali yetu ya Mlimani. Pamoja na hayo akaona haitoshi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikutaarifu pia tumeongezewa fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi. Zile walituletea milioni 100 ya ujenzi wa kituo cha ICU, wametuongezea tena shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuongezea ujenzi wa ICU na kuongezea ujenzi wa nyumba ya mtumishi katika hospitali yetu ya Mlimani. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa kupata madarasa haya 57 halmashauri ya mji wa Kasulu tumeweza kuongeza pia shule mbili mpya. Tutakuwa na shule ya sekondari ya Marumba ambapo watoto walikuwa wakitoka Marumba kwenda kufuata shule ya sekondari ya Muhunga walilazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 kwa ajili ya kwenda kupata elimu katika shule ya sekondari ya Muhunga. Lakini sasa kwa ujenzi wa shule hii mpya ya Marumba, watoto hawa watapata elimu ya sekondari ndani ya mita zisizozidi 500. Lakini pia nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu pia tumeanzisha shule ya sekondari mpya, shule ya sekondari Mwanga, ambayo katika kata ya Muganza ambayo ni kata kubwa sana, kulikuwa na shule moja tu ya sekondari, shule ya sekondari ya Mwibuye, ambapo kutoka Mwibuye watoto wanaotoka maeneo ya Mwanga mpaka kufika shule ya sekondari ya Mwibuye walilazimika kutembea zaidi ya kilomita 25 kwenda kufuata shule ya sekondari. Na kilomita 25 hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio tu za tambarare, ni za milima na mabonde. Na sehemu hii ya kata ya Muganza ni imejaliwa kuwa na mvua nyingi, na sisi huku Kikasulu tumemshukuru Mungu, tumebarikiwa mvua, tunapata vipindi vya mvua kwa miezi 7 ndani ya mwaka. Kwa unaweza ukaangalia ndani ya miezi 7 katika mwaka watoto hawa walikuwa wakitembea umbali wa kilomita 24 wakinyeshewa na mvua na kupigwa na jua kwa ajili ya kufuata huduma ya elimu. Kwa hiyo kwa kupata madarasa haya yametatua kero hiyo, na sasa ukienda pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua utapata nafasi kwenda kutembelea, kutoka shule ya msingi na kwenda shule ya sekondari ni sehemu ya kutembea tu kwa miguu, unafika ndani ya dakika 5-10 umesha kufika.
Katika wilaya yangu ya Kasulu nina halmashauri mbili. Katika hizi halmashauri kwa pamoja zilipewa kiasi cha fedha za utengenezaji wa madarasa ya Uviko shilingi bilioni 2 na milioni 940. Katika hizi fedha Shilingi bilioni 1.8 zilielekezwa Kasulu DC kwa maana Kasulu vijijini kwa ujenzi wa madarasa vyumba 90, na shilingi bilioni 1 milioni 140 zilielekezwa kwenye halmashauri ya Kasulu mji kwa maana ya kutengeneza vyumba vya madarasa 57. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla napenda nikufahamishe na kwamba ujenzi wa vyumba vya madarasa maarufu vya Uviko 19 katika wilaya yangu kwa ujumla vimeshakamilika na hii leo ndio itakayokuwa na uzinduzi.
Yes. Zoezi muhimu, zoezi adimu. Kazi zinakabidhiwa kwa ajili ya kukata utepe kama ishara ya kufungua mlango wa kuingia kwenye vyumba hivyo. Tunasaidia kushika namna hiyo.
3, 2, 1.
Makofi mengi. Safi kabisa, utepe umekatwa, sasa inafunguliwa.
Hawatakosa sehemu ya kufungia na kufanya kusoma
Mheshimiwa mgeni amekaa kwenye dawati kama ishara ya kuzindua. Ndio. Na katibu tawala mkoa naye ameketi kwenye dawati. Safi kabisa, mkurugenzi naye ameketi. Ndio. Miundombinu yake yote imekamilika. Darasa limekamilika na madawati yote 40 yapo ndani.
Kama alivyosema mkurugenzi kwenye taarifa yake, tulipewa shilingi bilioni 1,140 milioni kwa ajili ya kukamilisha vyumba 57 katika shule 15 za sekondari na shule nyingine 2 mpya. Kwa hiyo zinafika jumla shule 17, na kazi hiyo imefanywa tayari. Wenzangu wamesema mengi, lakini moja kubwa ambalo nataka niwasemee wananchi wa Kasulu na wananchi wa Kigoma. Ninapita maeneo mengi na kwa nafasi yangu kama mkuu wa mkoa, ninaomba kupitia nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Kigoma nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Ninamshukuru kwa sababu ya hekima zake, maana hizi hela zilipokopwa zingeweza kufanya mambo mengine mengi. Hii mikopo ya IMF haikuja Tanzania peke yake, zilikopa nchi nyingi ambazo zilihitaji pesa kama hizo, kwa sababu duniani kote uchumi uliyumba kidogo, na nyingine sehemu nyingine pengine hazijawahi kufanya kitu cha kumgusa mtu, lakini kukopwa zimekopwa na wananchi mwisho wa yote watakuja kuzilipa. Hapa kwetu zimekuja kugusa pale pale kwenye mshono, pale tulipopahitaji. Nimshukuru sana kwa upendo wa kweli. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kuguswa na maisha ya Watanzania wa chini. Hakika anayajua machungu yetu, anayajua mateso yetu. Lakini kupitia hii tumeona namna ambavyo tumeweza kujihakikishia kwamba watoto wetu ambao tuliwahimiza kwenye shule za msingi kusoma kwa bidii, sasa tuna uhakika wale waliofaulu baada ya kupimwa kwenye mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wote bila ya kubakiza hata mmoja wanajiunga na sekondari mwezi ujao tarehe 17. Lakini si kujiunga, kwa sababu inawezekana wangejiunga pia, lakini bila vyumba, lakini bila madawati, lakini bila meza. Wanajiunga na shule ya sekondari kwa heshima, kwa matumaini, na pia kuwatamanisha walioko nyuma. Watakuja, madarasa yapo ni mapya, madarasa yapo ya viwango, madawati yapo, meza zipo. Mama Samia Suluhu Hassan oye!